Naomba nichukue fursa hii kuwapa pole sana wote. Kama alivyosema baba mchungaji, humu ndani wote tumefiwa. Familia ya my brother Wile Luvanda imefiwa na mume na baba, wengine mjomba, wengine baba mdogo. Lakini kanisa tumesikia wenyewe limefiwa na muumini mwandamizi aliyekuwa mjumbe kwenye masuala ya uongozi wa kanisa la KKKT. Kanisa limepoteza mtu muhimu sana. Halikadhalika sisi kama chama kwa kweli tumepoteza mpambanaji mahiri, kiongozi mkweli aliyenyooka, kiongozi mwenye maono. Watu wanasema wanasiasa longolongo. Luvanda hakuwa longolongo kabisa, alikuwa ni mwanasiasa aliyenyooka kabisa. Akikwambia kitu kitafanyika hivi, ndivyo kitakavyoenda kufanyika Luvanda. Kwa kweli tumeumia sana sana sisi kama chama, kwa sababu Luvanda alikuwa ni mwenyekiti wa chama chetu cha Chadema katika kata hii ya Nzovwe. Lakini huko nyuma pia amewahi kuwa kiongozi wa ngazi ya jimbo kwa maana ya kuwa mwenezi, lakini pia amewahi kuwa mweka hazina wa kutunza fedha za chama, na alifanya kazi hizi zote kwa uaminifu sana. Kata ya Nzovwe ni ngome ya chama cha Chadema. CCM wenyewe wanajua. Kata ya Nzovwe wanaposema Chadema iko strong Mbeya, katika maeneo yanayofanya Chadema iwe strong ni kata ya Nzovwe. Na hii pamoja na moyo wa wananchi wa Nzovwe tunawashukuru sana, lakini pia huwezi kukataa kwamba ni uongozi mahiri wa Luvanda na wale viongozi wa chini yake waliokuwa wanawaongoza kina Hasani ndio wamefanya Nzovwe Chadema iwe imara kiasi hicho. Sasa tumesikitika sana. Juzi alinipigia simu Hasani, mwenyekiti wetu wa vijana, ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Luvanda kikazi huku Nzovwe. Akanipigia simu akaniambia straight, nasikia mtu analia, akaniambia, "Mheshimiwa, Luvanda amefariki." Nikamuuliza, si alipona? Kwa sababu tulikuwa tunamuuguza pale hospitali sisi. Kwa hiyo juzi taarifa za ghafla namna hii, hichi kifo kimeumiza sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tayari Luvanda ameshakaa sawa na tunaenda kuendelea kufanya naye kazi za chama katika kipindi hiki muhimu. Luvanda alikuwa serious sana na hatua tuliyokuwepo sasa kama nchi. Alikuwa mstari wa mbele kupitia chama chetu kama kiongozi kusisitiza masuala ya tume huru kuelekea chaguzi zijazo ya mwaka huu pamoja na ile uchaguzi mkuu wa mwakani. Alikuwa mstari wa mbele katika kusisitiza swala la kuhimiza na kuitaka mamlaka ituletee katiba mpya sasa. Haya yote Luvanda alikuwa anasimamia sana, na ndio maana sisi kama Chadema tulimpenda sana sana kama kiongozi wetu, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Hatuna cha kufanya, inabidi tupokee, kwa sababu kama mnavyosema Wakristo, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Nikushukuru, poleni sana familia, poleni sana Nzovwe, chama changu, poleni sana kina Mwambeje, kina Hasani na wote viongozi wangu wako pale wa jimbo, poleni sana mwenyekiti, katibu, wote tuko hapa. Nisiongee sana hapa. Baba Askofu, Baba Mchungaji Sanga, nakushukuru sana kwa neno na uliotuambia tumeyashika, kwamba wote siku yetu ikifika tutaenda kutoa hesabu. Sisi kama Chadema umetutaja kwamba tutaenda kutoa hesabu kwamba tumetetea vipi wananchi. Mimi binafsi nimetetea na bado kutetea, na mpaka gerezani nilienda kwa ajili ya kutetea wananchi. Kwa hiyo natumaini Luvanda akienda kuniombea huko nitakuta kwangu mambo yangu nitakuta sio mabaya huko. Mpaka jela nimekaa kwa ajili ya wananchi, nifanye nini zaidi?
Lakini sasa kazi wanayo ndugu zangu CCM, manake baba mchungaji amewataja wao, amewaambia wataenda kutoa hesabu zao kwa kuwa wameendesha nchi kwa miaka 60. Sasa maisha magumu, sukari bei juu, petroli bei juu, mambo vululu vululu. Sijui ndugu zangu wa CCM mtaenda kusema nini kwa Mungu, lakini hata hivyo niwashukuru sana, niwashukuru sana, hata hivyo niwashukuru sana, pamoja kwamba wanakwaya mmejipambanua kama ni CCM, lakini nimeona nyinyi ndio mmemlilia Luvanda kuliko wote humu ndani, na Mungu awabariki sana.
Itosa mbili.
Machozi yenu.